Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama TPLB, ambapo kwa upande mwingine bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kufanya maboresho kwa zile mechi ambazo zilikuwa hazijapangiwa tarehe katika ratiba ambayo iliweza kuitoa. Ikumbukwe watu wengi wanaisubiria mechi ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Watu wengi walikuwa fahamu tarehe gani ambapo Mzizima Dabi itakwenda kuchezwa ndani ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo kupitia bodi wameweza kutangaza tarehe, bila kusahau mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga Sports Club tuliona iliweza kutangazwa, lakini ilikuwa haijapatiwa tarehe rasmi. Sasa kwa upande mwingine kupitia bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kuweka wazi ni lini mechi itakwenda kuchezwa. Sasa ngoja tuanze kile ambacho wameweza kukisema TPLB, Tanzania Premier League Board, kuhusiana na taarifa ambayo wameweza kuitoa kwa vyombo vya habari. Taarifa inasemaje? Inasema hivi: Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho ya ratiba Ligi Kuu ya NBC ambapo imepangia tarehe michezo 14 ambayo haikuwa na tarehe katika ratiba ya awali na kufanya mabadiliko ya tarehe katika michezo minne. Aidha, bodi imefanya mabadiliko ya muda wa michezo miwili huku mchezo mmoja ukibadilishwa kiwanja kama ilivyoainishwa katika jedwali hapa chini. Sababu ya mabadiliko haya ikiwa ni kuondolewa kwa klabu za Azam na Coastal kwenye michuano ya CAF ya ngazi za klabu. Ratiba kamili ya Ligi Kuu ya NBC msimu 2025 inapatikana kwenye tovuti ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mabadiliko yanasemaje? Yanasema hivi: Septemba 19, 2024 KMC watacheza dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao utachezwa KMC Complex. Mara baada ya mechi hiyo kumalizika, tunaona Septemba 13, 2024 Coastal watacheza na Mashujaa, mchezo utakaochezwa KMC Complex. Lakini Septemba 13, 2024 Azam watacheza na Pamba Jiji katika uwanja wa Azam Complex. Lakini Septemba 16, 2024 Pamba Jiji watacheza na Singida Black Stars majira ya saa 8 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Lakini Septemba 17, 2024 klabu ya soka ya Coastal watacheza na Namungo katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10 jioni. Lakini Septemba 26, 2024 Azam Football Club watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 12 kamili jioni wakikabiliana na mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona Mzizima Dabi rasmi itachezwa ndani ya mwezi huu wa 9 ambapo itachezwa Septemba 26, 2024, ambapo Azam wameuomba uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kumenyana na mnyama Simba majira ya saa 12 kamili jioni jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo ikimalizika, tunaona mechi inayofuatia ni ya Septemba 22 ambapo Azam watacheza dhidi ya Coastal katika uwanja wa Azam Complex. Lakini Septemba 29, 2024 Singida Black Stars watacheza na JKT Tanzania saa 8 CCM Liti. Lakini Septemba 29, 2024 Mashujaa watacheza na Azam katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Lakini Oktoba 21, 2024 Pamba Jiji watacheza na Kagera Sugar CCM Kirumba. Lakini tunaona Oktoba 19, 2024 klabu ya soka ya Simba Sports Club watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni wakikabiliana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunaona Kariakoo Derby, mchezo wa mzunguko wa kwanza ni rasmi utachezwa Oktoba 19, 2024, yani mwezi wa 10 tarehe 19, 2024. Kwa hiyo tunaona ratiba ya mechi za Simba ambazo zilikuwa zijapewa tarehe sasa ni kwamba Simba wanatarajia kucheza mechi yao na Yanga Oktoba 19, 2024, huku Azam wakicheza na klabu ya soka ya Simba tarehe 26 Septemba 2024. Kwa hiyo hayo ndiyo mabadiliko ambayo moja kwa moja Simba wameweza kubadilishiwa, ambapo ikumbukwe ndani ya mwezi huu wa 9 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kucheza mechi mbili. Mechi ya kwanza ni Al Ahli Tripoli, wakimaliza mchezo huo dhidi ya Al Ahli Tripoli, klabu ya soka ya Simba watakuja kurudiana nchini Tanzania Septemba 22, kisha Septemba 29 watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 9 klabu ya soka ya Simba watacheza michezo mitatu dhidi ya Al Ahli Tripoli, Azam na Dodoma Jiji. Nini maoni, ni mtazamo kuelekea katika mechi za Simba sambamba na mabadiliko? Nini maoni? Je, kwa upande wako ni mechi gani ambayo unaisubiria katika mechi hizi ambazo zimeweza kutangazwa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Comment katika comment na sio yosoma maoni yako.